Na niendelee kuwaomba viongozi wa dini, msiwe na wasemaji ambao si viongozi wa dini.
Kweli.
Mnapokuwa viongozi wa dini halafu mkawatumia wasemaji ambao si viongozi wa dini, labda wanasiasa, mtakuwa mnachanganya dini na siasa, ambacho ni kitu kibaya sana.
Ndio. Kweli kweli.
Kwa hiyo panapozungumzwa neno lolote linalohusu maadili ya dini au ushauri wowote unaohusika na dini, uzungumzwe na watu wa dini wenyewe.
Kweli kweli.
Kama ni mashehe wazungumze mashehe, kama ni mufti anazungumza mufti, kama ni askofu azungumze askofu, kama ni padri azungumze padri, kama ni mchungaji azungumze mchungaji.
Kweli. Naam. Kweli. Kweli.
Msitafute wasemaji kwa niaba ya mashehe, kwa niaba ya mapadri, kwa niaba ya maaskofu.
Kweli kweli kweli. Sawa sawa. Sawa sawa kweli.
Mtakuwa mnatupoteza pabaya, mtakuwa taifa mnalipeleka mahali pabaya.
Kweli kweli kweli. Kweli.
Mkishakuwa na wasemaji wengi katika masuala ya dini, hata yale mnayoyasema yanakosa umaana, na mara nyingi huwa yanakosa mwelekeo, kwa sababu wasikilizaji watashindwa kuelewa haya yanayosemwa yamesemwa na hawa viongozi wa dini au yamesomwa na wengine waliotumwa.
Kosa maana kweli. Ndio. Kweli.
Na wanaotumwa mara nyingi huweka chumvi zao wanazozitaka wao kwa manufaa yao.
Wao wenyewe na